Maisha yetu Uswahilini bwana, wenyewe ndo tunajuana, na kama mtaani kwako hakuna kigenge, basi wewe mboga yako kuna hatari haitoungwa. Sasa hii ni Showbiz. Tukifika mtaani lazima tuwaone wenyeji wetu, na wenyeji wetu leo ni dada mwenye genge katukaribisha hapa. Lengo ni moja tu, tunaenda kumtembelea Kivurande Junior. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Showbiz. Tuko hapa nje kabisa ambapo anaishi Kivurande Junior. Kwake ni pale na geti lake linaangaliana na hili genge ambalo mimi nimekaa, na naamini pia huwa anafika hapa, kama sio nyanya basi hata kitunguu huwa anamuungisha dada. Ni kweli eh? Basi ungana nami twende tukapiga naye story na tumjue na tumfahamu vizuri Kivurande Junior. Yeye ni msanii wa muziki wa taarabu alianza, lakini sasa hivi anapiga miondoko fulani hivi ya mduara. Tutayajua mengi sana, lakini kubwa zaidi, akiachana na harakati zake za usiku, akiwa nyumbani ni vitu gani anafanya. Kuhusu yeye mengi unaenda kuyajua temu hii hapa. Kumbuka ni Jumatatu mpaka Ijumaa ndani ya Zamaradi TV. Mimi naitwa Saleh Classic, behind the camera Ahmed Uwezo. Kivurande jamani, jamani, kasema tuje, alafu tena mbona hapokei? Mambo dada, si wageni wa Kivurande. Mwenyewe anajua, lakini naona sijui kalala huko sasa hizi.
Safi, Salehe.
Kwa mbona sare? Vipi?
Karibuni.
Shwari.
Poa.
Mbona umeshtuka?
Hamna, nimefurahi tu kukumisi.
Ila kulimisi mara mwisho lina wapi?
Eh, nimekuona leo hivi tu kwenye TV.
Kwa hiyo umejisikiaje?
Furaha.
Ndio nimekuja kumtembelea Kivurande leo.
Ah,
Shwari, lakini unafanya unapika huko?
eh,
Basi nitakuja kula nikitoka.
haya karibu.
Hodi. Hodi. Ah, Kivurande! Mfalme wa kibao kata. Vipi? Kama kawa. Ah, kumbe unachokiimba na unayoyaishi ni kweli. Msuli huu hapa. Alafu anakula ubuyu.
Mbona surprise ya? Kwa mizani ndugu yangu.
Simekupigia simu kwambia anakuja muda wote kwanu. Kuja siku fulani utajipanga, utaniambia upo. Nimekwambia weekend muda wote nakuja.
Yaani umesema da, mpaka najiona kama si kitu gani rafiki yangu.
Sasa kitu gani gani?
Da, bora ungeniambia nikajua najipanga vipi nyumbani kwangu moja mbili tatu.
Ah, utajipanga kitu gani bwana Kivurande?
Sasa umenijia tu hafla pup. Ah, mwanangu sasa leo umezingua kikweli.
Ndio nimekuja nimekutembelea leo. Ah, sijazingua, basi nirudishe niondoke.
Ah, karibu bwana.
Vipi?
Poa, mambo vipi?
Kama kawa.
Mungu anasaidia.
Shwari lakini.
Alhamdulillah.
Haya, nimekaribia.
Karibu sana.
Vipi? Sioni wageni. Sioni uko peke yako?
Niko peke yangu.
Nyumba nzima. Wewe unaishi mwenyewe peke yako?
Naishi mwenyewe.
Hivi unajua
Mbona unaangalia angalia sana ukutani?
kitu ambacho nilitamani kukiona nikija humu ndani ni hii picha. Umeona?
Haya.
Huyo ni mke wake Kivurande. Ninamjua kuliko kumjua, lakini sijawahi kumuona live.
Sasa inakuwaje unamjua lakini hujawahi kumuona live?
Yaani kwa sababu unamposti, harusi yako umeposti. Yaani jinsi unavyomposti mpaka nimeshamzoea. Hebu kwanza punguza kwanza muziki tuelewane vizuri kitu.
Haya. Tuzime kabisa au vipi?
Eh?
Tuzime kabisa.
Tutapiga story baadaye. Hii mwari inaitwaje?
Hiyo. Sina ubaya na wewe.
Sina ubaya naye. Hivi mke wako kwa?
Mke wangu yuko Oman.
Anaishi Oman. Mwaka ngapi sasa hivi?
Sijakuelewa mwaka ngapi vipi?
Yaani mwaka ngapi anaishi Oman?
Ah, kwa sababu yeye kule ni mzaliwa na maana yeye maisha yake yote yako kule. Yeye anakuja huku tu kwa mume wake mara moja labda kwa mwaka mara tatu mara nne hivi. Hata Idi iliyopita nilikuwa naye.
Mara wiki iliyopita ya juzi ya mfungo mosi.
Yes.
Lakini akija amtembei wala amtoki.
Tunatoka na tulikuwa Tanga.
Sasa sitaki hivyo. Yeye anaishi Oman, wewe unaishi Bongo. Mlionanaje?
Mimi nilienda kule.
Kikazi.
Nilienda kikazi, ndio huko huko mahaba akatokea, tukapendana.
Wewe ulikubali umuoe yeye aishi mbali na wewe uishi huko.
Kwa sababu tulikubaliana wote.
Yeye anaamini vipi kwamba wewe huko uishi huko?
Hivyo sio vitu vya kuviangalia, kwa sababu na mimi pia siwezi kuweka dhana kwamba mke wangu yuko 1 2 3. Unajua mkishakubaliana kuingia kwenye mapenzi na kwenye ndoa, kuna vitu unatakiwa mviache. Kwa sababu mkiviweka karibu zaidi hamtoweza kudumu kwenye ndoa.
Hakuna mmoja ambaye amemwambia mwenzie labda mke wako toka Tanzania uje tuishi huku wote, ama mke wako toka huko uje tuishi Tanzania wote, achana na kazi.
Mke wangu ananiambia kila siku,
Ila wewe hutaki.
sio kama sitaki, muda bado, kwa sababu ya kazi zangu, lakini itakapofika nitaenda. Lakini mke wangu kila siku ndio kilio hicho, ananiambia kwamba mume wangu toka huko njoo huku, kwa sababu sasa hivi ana watoto wawili ambao ni wakubwa. Sasa watoto wale muda si muda wanamaliza vyuo, wanaenda boarding, atakuwa yuko peke yake.
Watoto umezaa naye wewe?
Hapana, wa mume mwingine enzi hizo,
Eh. Wewe bado hujazaa naye.
mimi bado.
Haya.
Ehe.
Maana leo nilivyoingia tu nimeingia ndani.
Mbona unatafuta sana? Aha.
Yaani nilivyoingia tu nimeona kwanza nimeanza na picha. Hiki chumba kipo wazi chana ndio chumba chako.
Haya. Hapana, chumba cha wageni hichi.
Cha wageni. Kama mimi mfano nikiamua kulala leo nalala. Hebu pita wasije wakani mgeni mimi nikae nyuma.
Chumba cha wageni hiki, ruksa hichi tu wageni, mgeni yoyote akija, hata wewe ukiamua kutaka kulala, mgeni.
Hii chumba cha wageni. Mgeni tu analala hapa. Wenyeji itakuwaje?
Hii chumba ni cha wageni. Chumba cha mwenyeji kipo, lakini cha wageni, cha mwenyeji mimi naishi peke yangu.
Cha mwenyeji kipo. Kwa hapa ndani unaishi na nani? Peke yako nyumba yote hii. Hata dada wa kazi hauna.
Sitaki hata dada wa kazi.
Kwa nini? Huku.
Hichi ndio chumba cha Mr. Kivurande na Mrs. Kivurande, lakini kwa tamaduni zetu za Kitanzania na desturi zetu haruhusiwi mtu yote kuweza kuona chumbani kwa sababu ni aibu kwetu sisi, hasa watoto wa Kiislamu.
Na nyinyi watoto wa Kiislamu, sisi watoto wa Kiislamu na sisi watoto wa pwani.
Haya, watoto wa Kiislamu, ya watoto wa pwani, yani aliyefundwa na akafundika hawezi kuwa msungo.
Basi mimi naomba
Akafungua chumba cha ndani akaonyesha kilichokuwa ndani, kwa sababu hichi ni kwa ajili ya mimi na mke wangu tu.
Basi kamera isingie, mimi nichungulie tu.
Hapana.
Kamera isiende. Kamera isiende. Mimi tu nionyeshe tu nione.
Hapana. Nitakuonyesha baada ya kamera, utachungulia.
Kamera haiji, yani kamera itashuti huko.
Si hapo baadaye.
Kamera wewe shuti huko.
Hapa
Mimi nichungulie tu hivi, yani kamera haingii. Tuchungulie mimi na wewe.
hapo baadaye utachungulia.
Haya, huku wapi huku?
Huku ni public toilet, choo cha watu wote, wageni labda wamekuja.
Huku public toilet. Sasa lakini dada si anakuja, dada wa kazi labda anakuja anafanya usafi anaondoka.
Mimi bana usafi nafanya mwenyewe, sina dada wa kazi na wala hakuna dada wa kazi anayekuja.
Ubahili sasa huo Kivurande.
Kwa nini?
Huyu jina kubwa, msanii mkubwa, nyumba kubwa kama hii. Kwa hadi kufagia unafagia mwenyewe.
Kama unavyoona hivi, unaona usafi huu nimefanya mimi mwenyewe. Sasa sidhani kama na lazima ya nani ya dada kazi wa kazi gani? Wakati mwenyewe sina mambo mengi. Nguo zangu tu mwenyewe nikiona labda sizioni napeleka sehemu zinafuliwa, inatosha. Kula yangu najipikia mwenyewe.
Umeona pita? Mtoto wa kipwani tena kabla ya huko. Hapa ndo sehemu unaweka viatu.
Ndio sehemu ambayo ya kimaskini inaweka viatu.
Sio ya kimaskini, wewe mipea yote hii. Kuna mtu hata yeye pea mbili hana.
Hii?
Au kuna sehemu nyingine pia unaweka vingine.
Hakuna zaidi ya hapa tu vya kimaskini nyewe ndio tunaweka viatu vyetu hivi vinatosha hivyo hivyo vidogo.
Sawa. Hapa Kivu umepanga umejenga?
Nimepanga. Kaja nifunge mlango wangu wa nje.
Wewe umejenga bwana. Niliwahi kusikia ulijenga bwana. Niliwahi kusikia umejenga.
Nilijenga? Hapana, sijajenga.
Au umejenga lakini sio hapa.
Mbona unanichimba sana ndugu yangu?
Huko wapi?
Huku ni jikoni.
Huko tunaenda lakini.
Huku ruksa.
Mgeni mbele, mgeni nyuma, mwenyeji mbele.
Huku ruksa. Huku ruksa bana, jikoni ruksa.
Kivurande ni sio kweli kama hii nyumba unafanya usafi mwenyewe. Kweli.
Si kama hivi unavyoona bana,
Hadi na ile inaitwaje microwave?
Microwave.
Kuna chakula? Hamna.
Hakuna chochote zaidi ya mkate.
Yaani hadi chai unapika vitunguu unaweka mwenyewe.
Hivi kila kitu mpaka samaki, kila kitu.
Wewe kweli mtoto wa Kitanga wewe.
Hivi vitu vya nini hivi,
Hadi kinu unacho.
Kila kitu.
Mashallah.
Umeona? Kila kitu, vitu vyote.
Na hapa
Kuna nini mtakuja kuona vitu ambavyo vionekane humu, yani mailiki iliki, majagi, manini.
mbona hujazima?
Yaani ni cha tuzima. Na wakati muda wote tunatumia.
Tunaona umeme. Okay.
Kama unavyoona ungo juu.
Na ungo unatumia pia? Wewe ukipika kabisa unatumia ungo.
Napika.
Hebu tuone, ngoja.
Sio.
Unapita mchele. Sasa uko mwenyewe ujisikii kwenda kula na nini?
Eh, mchele nini? Mimi napenda sana kula vyakula vya kupika. Hizo kashata napenda sana vitu vidogo vidogo vya udogo.
Vitamu vitamu. We kama mimi wewe.
Unaona hivi na nini na nini.
Hivi pia unapika wewe hapo?
Amna nafanyaje kuletewa, tunaagiza naletewa. Kama hivyo ubuyu. Yaani napenda tu kukaa hivi.
Hivi kitu gani kwenye friji chako hakikosi?
Soda,
Soda.
samaki, nyama
Nyamtone.
ni vitu ambavyo havikosekani.
Wewe.
Ndizi ndizi kidogo.
Na njari mtoto wa Kitanga wewe unakosa njari.
Ya, anjari hiyo kama unavyoona, nyanya hazikosekani.
Nimeona maji nimesikia kiu. Sina toi nitoe.
Kuna chukua, kuna chocolate pia, kuna
Maana sijikaa maana kwa Kivulani anaweza kukwambia mambo hayo hujafundwa. Mtoto wa kipwani lazima ukienda kwenye nyumba ya watu kwanza usichukue vitu.
Jamani, nyie mna shida.
Mchelewi uniambia hivi.
Ehe, kuna nyama, kuna leo sijaamua kupika, nimeamua tu kupumzika.
Kwa leo umepika nini?
Ikawa nakula vitu vya udodo kama unavyoniona, ubuyu ubuyu, halua, kunywa kwanza maji.
Leo una show?
Leo ninayo
Ah, huku unako wapi kwanza?
huku bwana, sehemu tu ya kupumzika pumzika, kuweka taka.
Unatumia muda gani huku kupatumia?
Sipatumii kwa sababu sinaga sana issue sana.
Mlango kubwa.
Sipatumii kwa sababu inakuwa sio sana
Uko wapi?
huko kwa jirani. Unaye bwana huyu mshakunaku. Anataka kuona kila kitu.
Hiyo friji bovu.
Liliharibika. Alafu tatizo dogo tu.
Ah, ndio ushalifanya kabati la panya sasa.
Hakuna panya huku bwana. Ndio ni kitu kidogo huko unavyoona. Hey. Mwanangu wewe.
Kashata nimezipenda hizo.
Kashata za Mombasa hizo. Ningejua unakuja ningekupikia chakula. Lakini sasa hujaniambia kama unakuja.
Hapo wageni hawapendi hapa.
Eh? Hukuniambia kama unakuja. Uko nje bwana. Ndio huani. Huku nje ndio huani. Kija.
Gari yako?
Hapana, sio gari yangu.
Gari yako iko wapi?
Gari yangu iko huko ya kimaskini tu.
Wewe unapenda kutumia neno kimaskini maskini.
Sasa si mimi mwenyewe msafi.
Unamiliki gari hapo sana gari la kimaskini.
Hili tenki langu la maji ambayo nimeweka hapo. Gari yangu ndo hii.
Gari hujaliosha.
Si nimekaa muda mrefu halitoki bana, sina pa kwenda.
Kwa ukitoka sana unatoka na nini?
Sasa kama muda na siku kama ya 4 hivi sijatoka.
Siku nne nzima. Uko ndani tu.
Niko ndani tu.
Hey.
Sasa naenda wapi? Nikitoka naenda kuosha. Na hapa limekaa ndege wanakunya tu.
Kwa leo kama leo natoka kwenye show.
Natoka nalo naenda kuliosha kabisa. Kuna watu wanaosha. Yeah. Simeelewa gari langu ile la kimaskini.
Kwa nje nyumba nzuri. Muone Ahmed waonyeshe huku. Kwa nje nyumba nzuri sana.
Kwa ndani kubaya.
Yani kote kuzuri, yani kwa nje yani kuzuri zaidi. Yani unajua uzuri wa kitabu picha la nje na jina la kitabu. Kwa hiyo hivi nje inaonyesha ni jina la kitabu na cover la nje.
Ndio.
Kwa nje nzuri, kwa ndani nzuri, afu pasafi. Afu ukiambiwa mimi mwenyewe siwezi. Kwa maana watu kila siku nataka nionyeshe nyumba yangu.
Hey? Kwa nini?
Wewe kwa masiara ni
Kwa nini? Kwa nini? Sasa umekuja kutuumbua na nyumba zetu bwana.
nimekuja kuambia vitu nyinyi watu wanakufuatilia na nataka wawaone. Nimependa ujue nini?
Nyinyi mnakuta.
Genge lako hili.
Genge sio la kwangu bwana.
Yaani ndio genge la kwako, yani la mtaani kwako. Dada akaniambia unaenda unanunua nyanya.
Ya nanunuaga sana hapa kwa sababu ameturahisishia kiukweli.
Dada wenyewe kaniambia unakujaga gengeni.
Tunakuja hapa sana, nakuja kununua nyanya hapa.
Kwanza yuko wapi dada gengeni ndio muona mwanzoni?
Dada nyingine ametoka mara moja.
Mimi ndo mteja wake mkubwa hapa.
Hapo ukija sana Kivulani unanunua nini sana?
Napenda sana bamia, nachukua maparachichi hayo, ndizi, nyanya. Nikitaka kupika wali namwambia nikunie nazi kabisa.
Ah, na kuna papa.
Anakuna hapa hapa. Huwa mimi
Wewe kule Mtanga. Hadi uwa wa nazi.
napika mwenyewe wali wa nazi kwa sababu napenda sana wali wa nazi.
Sema hapa kwako kuna rahisisha kwa kufanya mtu upike. Hebu angalia. Pale naamini kuna uza samaki njoo.
Hapa wanauza vitafuno asubuhi.
Si vidagaa vile? Ah, basi nikajua vidagaa vidagaa.
Kuna wanauza zauza chapati, miogo. Hata mke wangu alivyokuja alikuwa anapenda sana miogo hapa kuchukua.
Kivurande wewe. Kivurande wewe ukose nini wewe? Hebu tukae hapa kwanza tuongee.
Nikose nini vipi?
Duka.
Ukose nini wewe?
Kwa nini nikose nini vipi?
Yaani wewe ukose nini kwako?
Kwa nini?
Si kama hivi, yani watu wanauza hapa vitafunwa pale gengeni.
Ndio hivyo, inawezekana Mwenyezi Mungu anipangia hiyo, itafanyaje sasa? Sasa mwanangu umenishtukiza mpaka najiona vibaya.
Unaona vibaya nini? Msuri.
Sema hapa ujue mimi nipo karibu na nani?
Na nani?
Na nani yule anaitwa Beka.
Bika Flavor. Ah, ndo anakaa huko. Ni jirani yako.
Ndo anakaa ng'ambo pale njia hii moja kwa moja.
Kwa juzi kwenye sherehe yake ulienda?
Sikuenda.
Hawaja kwa.
Mama yetu huyu hapa ndo anauza miogo hapa.
Mama, shikamoo. Nasikia miogo asubuhi hapa chapati balaa.
Ndo anatuuzia.
Kivurande hakopi kweli? Kama anakopa sema namlipia.
Wala kopi babangu.
Hakopi eh?
Sijawahi kukopa bwana. Naishi na
Lakini akikopa anakopa, lakini akikopa analipa kwa wakati.
sijawahi kukopa.
Hajawahi kukopa.
Mama genge huyo ulikuwa unamtaka.
Mama Genge. Huyo anadaiwi gengeni.
Kwa huyo yani huyo akifika gengeni uhakika.
Uhakika.
Yaani akifika gengeni wewe shida zako zote zimeisha.
Kanaambia unamkunia nazi eti akija kondoa.
Nazi na mkunia hana shida.
Ukitaka mboga ananikatia katia kabisa na kuja fresh.
Kwa kweli hatari.
Raha. Sema ndo tumejiweka mbali sasa. Tofauti na wenzetu walikuwa mijini.
Sio mbali. Unajua sio mbali. Sawa, inategemea unaenda wapi. Hivi Kivurande, jina lako halisi kabisa. Tumezoea tu Kivurande, Kivurande, Kivurande. Ndio jina ambalo lipo kwenye cheti ama jina lako halisi ni nani?
Shida yako ni rogo yao.
Sasa kuroga sinasikia ukilichukua la mama na la kwako halisi.
Kwa sababu duniani toka nimekuja Tanzania watu wanaojua jina langu ni watu kama 10 tu. Lile lenyewe halisi, lakini asilimia wengi hawalijui.
Kwa nini hutaki kulitaja?
Wanaojua jina langu halisi kabisa ni Migration, mzazi wangu, Nida, hao ndio wanajua jina langu.
Nida, Rita.
Lakini baadhi ya watu wengi sana jina langu hawalijui.
Kwa nini?
Hasikutaka tu watu wajue jina langu.
Kwa hapo hututuambia jina lako halisi. Kivurande imetokana na nini?
Kivurande bana imetokana na babangu.
Babako anaitwa
Babangu mimi alikuwa anaitwa Ali Kivurande. Yeye na yeye alikuwa ni msanii pia, anaimba taarabu. Sasa unajua kuna kipindi wakati mimi naanza sanaa kabla mzee hajakufa mpaka anafariki, nikawa kuna jina alikuwa anajiita, lakini nilipokuja Dar es Salaam nikaona bali jina kama aliendani na mimi yani. Nikaona ngoja nitafute jina la mzee ili yeye, kwa sababu anaitwa Kivurande ndio mimi nikajiweka yule ni senior, mimi nikaweka junior, Kivurande Junior.
Junior. Ukabutua pa.
Hai, nahisi kumbe ndio jina ambalo limeendana na mimi. Kwa jina la mara kwanza alikuwa haliendani na mimi.
Kivurande, kwa ambaye labda hakujui, Kivurande ni mzaliwa wapi, alisoma wapi, alimaliza kusoma wapi, nini kilichokufanya ukafunga safari ukahamia Dar es Salaam rasmi, na safari yako ya sanaa ilianzia wapi na ilianza vipi? Tuanze ulikozaliwa.
Mimi nimezaliwa Tanga mjini, barabara 13. Asili yangu mimi ni Mbondei na Mdigo.
Yeah.
Mamangu mimi ni Mdigo wa Mombasa, Kenya huko, sio Mombasa Gongo la Mboto. Lakini babangu mimi ni Mbondei wa Muheza Kicheba. Nimesomea Tanga mjini na nimesoma secondary school ya Kemford pale pale mjini, japo sikufanikiwa sana kumaliza kwa sababu mambo yetu ya sanaa, nikaondoka nikaja zangu Dar es Salaam. Kwanza kabla hapo nikaenda Zanzibar, nikatoka Zanzibar nikaja Dar es Salaam.
Zanzibar unaenda kufanya nini?
Kutafuta maisha.
Kwenye kazi nyingine ama kazi hii ya sanaa?
Kazi nyingine ilikuwa sio sanaa.
Kazi gani?
Ilikuwa ni makazi ya mahoteli hoteli.
Ah, ulisomea hotelia.
Ule utundu utundu tu.
Ulienda kutafuta kazi ya bure bila kusoma.
Ilikuwa kazi ya bure bila kusoma ya. Ule utundu utundu ndio kusababisha nika kule nikawa nasaidia fundi wenyewe naita wakati watu wanajenga mahoteli.
Kusoma nani kuimba ni umeanza mwaka gani?
Kuimba mimi nimeanza muda mrefu kabla sijajulikana. Kama 2009, 2010.
Ulikuwa Dar es Salaam au umeanzia huko Tanga?
Nilianza Tanga kwenye bendi ya Bi Mkubwa na Mzee.
Yaani ulianzaje sasa huko Tanga? Ile siku ya kwanza. Yaani ilikuwaje hivi?
Unajua, ngoja, unajua hii ni historia. Kwa sababu kabla ya kuimba mimi nilikuwa ni mchezaji mpira. Nilikuwa goalkeeper. Tanga nzima najulikana, nimecheza ligi za Vodacom ndogo, Coca-Cola nimecheza. Nilikuwa kipa mzuri sana. Na watu wakajua mimi nitakuja kutoka kwenye njia ya ukipa. Wao ndio walijua hivyo. Na paka kocha wangu anaitwa Shungu pia akajua mimi huyu mtu anakuja kutoka kwenye masuala ya ugolikipa. Lakini baadaye kadri muda ulivyokuwa unaenda ikawa najikuta upande mmoja unanielemea yani.
Kila nikijaribu mpira naona siupendi. Mpira unanipenda lakini siupendi.
Pendi.
Najikuta huku kwenye sanaa ndo nimekaa zaidi.
Sana.
Kila nikifanya hivi naona najikuta mwenyewe tu sanaa, naimba mara hivi. Mamangu mkubwa naye alikuwa anaimba taarabu, mara natoroka shule, naenda naye huko wakisafiri Mombasa, naenda naye kuimba, naangalia jinsi wanavyoimba, mara naenda huko.
Mm.
Mwisho wa siku mpaka nikaamua nikaachana masuala ya mpira, nikaingia kwenye swala la sanaa, kuimba.
Kuimba.
Nikaanza kuimba kwenye bendi ya Golden Star ya pale pale Tanga ya bi mkubwa na mzee wangu.
Mm.
Ndio watu walipoanza kuniona sasa huko. Tena nilikuwa nikiimba nyimbo ya mzee wangu kabisa inaitwa Kuna Wagombea Ndizi na Mgomba Sio Wao.
Mm.
Nyimbo ilikuwa nikiimba watu walikuwa wanapenda, ndio watu wakaanza kunitabiri, ah bana utakuwa mzuri, utakuwa mkali, utakuwa mkali. Basi njia yangu, kuna dada mmoja anaitwa Lela Tote kwa mtangazaji, nafikiri utakuwa unamjua, wa Tanga.
Mm. Watangu ule mweupe yule. Mm.
Nimshukuru sana yule dada, ndo akaja akanikamata mkono.
Akakupeleka wapi?
Bana akanipeleka kwa Majaliwa. Bana hiyo inabidi kipindi hicho sina hata nauli.
Mm.
Nikachangiwa hadi shilingi 7,000 nauli, nikapanda satellite.
Ukaja Dar.
Nikaja Dar kwa mara ya kwanza naingia Dar es Salaam sijui.
Mhm.
Bana nakuja hapo naenda kwenye bendi ya Majaliwa. Nikafanya kazi na Majaliwa. Mambo sielewelewi, nikaingia Tanzania Moto, Timoto.
Mm.
Nafikiri ulikuja kuniona pia bwana.
Ehe.
Acha niko hey, Timoto.
Si moto.
Kwa Amin Salmini pale.
Ndio.
Tanzania Moto nikafanya mambo. Nikaona pia sielewi, ndo akaja dadangu mmoja Riyama.
Eh.
Namshukuru sana.
Riamali yule.
Ya Riyama.
Ah, Riamali bwana kasaidia wengi. Maana hii leo mtu unafika watano unasikia story kasaidiwa na Riyama.
Riyama Ali. Riyama Ali na mume wake, sema jina lake inakuwa gumu sana kumnani.
Leo Mysterio.
Leo Mysterio.
Mhm.
Sikio tulikuwa tunaenda kwenye harusi ya jamaa mmoja anaitwa Kifyagio Dangote na Khadija Kopa, tukaenda zetu huko.
Mm. Mm.
Kufika kule Riyama sasa chanzo kule kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa anaimba sana zile nyimbo zile. Naomba nimtaje tu, sio mbaya.
Mm.
Anaitwa Mwandei.
Mm. Monday.
Yes. Alikuwa ndo anaimba zile nyimbo zao za Baikoko, alikuwa ndo yuko hot sana Tanga.
Mm.
Sasa mimi nimechukuliwa kwenye harusi, lakini nilienda kama dhofu hali kama na uoga fulani hivi.
Ndio.
Sasa ule uoga ule, Riyama ndo akanifuata na mumewe, akaniambia wewe, nabii akubaliki kwao, acha ujinga, pambana, hawa wasikutishe, wewe unaweza.
Mm. Mm. Mhm.
Ile kauli mimi ndo kama ilinipa nguvu. Si unanielewa?
Mm.
Wale baada ya kuniambia vile ndo ile kauli kafanyaje? Ikanipa nguvu. Akaniambia acha uoga, pigana, wewe unajua. Kwa nini unaogopa? Na kweli nilikuwa na hofu.
Mm.
Maana kidogo watu wa Tanga walianza kunizomea fulani.
Yani.
Sababu mtu wao. Basi vile walivyonipa ile nguvu, ndipo kama ile mic, huwezi amini wale wale walionizomea ndo kama rafiki zangu wanataka sasa niendelee kuimba.
Mm.
Wale wakanifuata baadaye wakaniambia umeona tulichokuambia,
Mm.
usikubali siku zote kushindwa, pambana.
Mm.
Ndo sababu kuu ya kuja kupatikana wimbo ule wa Moyo Kama Macho.
Okay. Ndio ulianzia huko?
Ule ndo ulianzia kule.
Mm.
Ule wimbo tulisikia kipande kinapigwa kule, kinaimbwa kwenye Baikoko.
Eh.
Riyama na mumeo wakaniambia hichi kipande hichi Kivurande kifanyie kazi, kinakufaa hichi.
Mm.
Hapo wakati huo sijui kipande ni cha nani, mimi najua ni cha Baikoko tu.
Mm.
Sababu walikuwa watoto wa Baikoko wanaimba.
Mm.
Kina Riyama akaniambia fanya kazi hichi kipande ukirudi.
Kumbe kipande ni cha nani mwenyewe?
Hakina mwenyewe, ni cha Baikoko kwa sababu watoto walikuwa wanaimba.
Ah, kina mwenyewe. Okay. Mm.
Ndio kile kipande cha Tiriri mimi nikafanyaje?
Mm.
Nikakichukua. Akaniambia wewe unaweza, ukirudi Dar es Salaam rekodi. Ndio safari yangu ya sanaa ilipoanzia na kuanza kujulikana.
Okay. Sawa. Ukatoka rasmi kuimba kwenye taarab, ukaingia rasmi kuimba kwenye Kibao Kata. Kilichosababisha sasa uwe na timu yako na bendi yako ya Kibao Kata ni nini?
Wakati naimba taarab, mambo ni magumu taarab, kwa sababu waimbaji walikuwa ni wengi, iliwakuta waimbaji wengi, kila mmoja anapigania nafasi ya kutoka.
Mm. Mm.
Unajua taarabu watu ni wengi, lakini wanataka kurekodi nao ni wengi. Kila mmoja anajua anacheza vipi shilingi yake.
Mm.
Wakati huo sasa, wakati mimi niko Tanzania Moto, nishatoka Kings kule,
Mm.
ni kabla nafikiri, ni kabla. Nishatoka Kings ya. Sasa nimeenda Tanzania Moto, akaja mamake Salama.
Mm.
Siku hiyo tulikuwa tunapiga na bendi moja Salama pale Mburahati CCM.
Salama gani? Mm.
Siku hiyo tulikuwa tunapiga Magomeni pale na bendi gani? Na bendi ya Washawasha nafikiri ya Amuri Maguru.
Yeah.
Kilicho nishajiunga kwa Amuri baada ya kuona hali ngumu ya kimaisha.
Mm.
Sababu hizi bendi ilikuwa mambo yanafanyika lakini hela hakuna, lakini ikawa naanza kujifundisha kopi ili nipate riski.
Ndio.
Sasa wakati naimba kopi naenda kule, ndo wakaja wakaniona marehemu sasa Ahmed yule wa Kibao Kata.
Mm. Yeah.
Wako na Kibao Kata kina Bimwana, kina Bimwana Misi, watu wote wako pale.
Wakati mimi naimba, yule jamaa mimi huyu jamaa mbona kama mimi namjua?
Mm.
Akili yangu inaanza kuni, kumbe ni ndugu yangu mtu wa Mombasa pia.
Eh.
Nishakutana naye, huyu jamaa kama namjua. Basi akapiga kibao kata chao kimeisha, kumbe yule mama Bi Husna akaniona akanipenda.
Mm.
Akasema huyu mtoto atakuwa anaweza. Hakuniambia.
Mm.
Mimi nikarudi zangu. Siku ya ngapi yake ikawa kama wiki, akatumwa dada mmoja anaitwa Salama, mtoto wa Bi Husna.
Mm.
Akanitafuta, bana Kivurande unaitwa na nani? Na mama yangu. Mamako ni nani? Bi Husna. Akanichukua mpaka kwao Mburahati. Nifika pale, nashtuka kumbe huyu mama.
Mm. Mm.
Si tulionana kwenye taarabu? Mwanangu. Akanambia bana baba, sisi tumekuita hapa bana, mwimbaji wetu sisi ni mgonjwa, yuko Mombasa, anaumwa, sasa tunataka hii nafasi ukae wewe.
Mm. Kwa wewe.
Kikweli mimi kidogo nilisita.
Mm.
Kiukweli nilikataa, nikasema hapana. Kwa sababu wakati huu kibao kata watu walikuwa wanakizungumza vibaya. Watu wanasema kwamba kuna mambo fulani, nafikiri ushaelewa kwamba jinsia fulani hivi na hivi ukiingia utakuwa mtu fulani.
Mm. Mm. Eh.
Mimi nikamwambia mama siwezi. Yule mama akanilazimisha, akaniambia mwanangu, hayo mambo kuyafanya nikutaka mwenyewe. Hata Bongo Flava, taarabu pia wanayafanya hayo mambo.
Mm.
Lakini wewe mwenyewe ukijitambua huwezi kufanya hivyo vitu. Baba nakuomba. Namshukuru sana yule mama.
Mm.
Ndio alinilazimisha. Na maana ningesijui kwa sasa hivi ningekuwa niko wapi.
Okay.
Akaniambia nakuomba, niko chini ya miguu, naomba sisi tumekuelewa wewe unaimba vizuri sababu una lafudhi ya Kitanga na nyimbo za Kitanga unazijua na za Kimombasa.
Mm.
Ndio safari yangu ya kibao kata ilipo. Baadaye nikasema acha nijifikirie, baadaye nikamwambia basi haina shida.
Mm.
Nikaanza kuingia kwenye kibao kata. Show yangu ya kwanza tumepiga Temeke.
Okay.
Show yangu ya kwanza napiga Temeke nalipwa 20,000.
Mhm. Na kulipa wao?
Wao wanalipa mimi 20,000.
Mm.
20,000 kitu ambacho katika maisha yangu sijawahi.
Mm. Mm. Ndio. Tukuwekee hivi vizuri. Mhm.
Katika maisha yangu toka nimeanza sanaa 2000 hiyo mpaka nafika 2013 hiyo sijawahi kulipwa 20,000 ya pamoja.
Hujawahi. Mm. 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 Hii. Yaani kwa kule Timoto kule Majaliwa kule kuna kula buku jero, buku mbili, buku tano.
Wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Kule alikuwa mwanangu mzee 5,000.
Mm. Na kule ulikuwa hukupata nafasi ya kuimba kule.
Haizidi 10,000. Yani haizidi zaidi ya hapo. Ya. Basi kwa mara ya kwanza napewa 20,000.
Mm.
Oya. Ndio waliponichanganya uje nikasema mbona ulaji uko huku?
Ndio wasema mbona ulaji upo huku? Mm.
20,000 nyingi sana ni.
Eh.
Yani hapo ikawa tayari kipindi kile sina ghetto, sina chochote, kashapiga maisha.
Ulikuwa unaishi wapi hapo sasa?
Naishi juu juu tu, danki danki na opposition.
Yaani kwa vipi yani danki danki?
Oya. Story itakuwa ndefu sana.
Basi ulikuwa kwa ufupi ulikuwa unaishi wapi? Ukisharudi kuimba unalala wapi?
Yaani nilikuwa nalala juu juu tu kwa washikaji.
Du, leo hapa kesho baa
Nilikuwa kesho kule kule, mara siku nyingine nimelala pale Manzese pale panaitwa nini je nini pale zamani.
JM sijui.
Hapa Manzese kwenye Prince Corner pale kulikuwa na baba ndo kushoto hapa.
Friends Corner. Mm. Eh.
Walikuwa nilikuwa na kesha pale naangalia show mwisho wa siku mpaka nalala pale pale, narudi nyumbani asubuhi, naenda pale Manzese.
Unakesha tu kuangalia show. Sasa nyumbani unaporudi asubuhi nyumbani wapi?
Naenda kwa bibi yangu mmoja wa hiari anaitwa nani, alikuwa anaitwa bibi nani sijui, alikuwa pale Mbonde.
Ah. Na ulikuwa humwambii kama sina sehemu ya kulala.
Anajua, lakini na yeye sometimes ananistiri pia.
Mm.
Sababu yeye alikuwa ana chumba kimoja, lakini yule bibi alikuwa anachukua nani, ananilaza sehemu bana, chukua jamvi au naweza nikatoka kule, anajua kabisa mjukuu wangu kachoka huyu, anauza hoteli.
Okay. Mm.
Akanipeleka pale kwenye hoteli yake ile.
Mm.
Pale pale akaniambia mlala kabla wateja hawajafanya nini?
Aje aje.
Hawajaja upunguze usingizi mjukuu wangu. Basi nalala pale hotelini mpaka baadaye naamka, nasubiri kula pale, yule bibi ananistiri, maisha yanaenda.
Tu.
Sasa nilipopata ile, akasema hii hela mwanangu hii. Ame nitajipanga.
Mm.
Yaani nikipiga mahesabu ndani ya wiki ningepata 20,000 nitatafuta chumba hata cha 15,000 ili niweze kuishi.
Eh.
Basi maisha yanaenda. Kumbe ile hela kwangu ni ndogo mno, sio vile wanavyogawana.
Mm. Eh.
Wale siku ile walinipa tu kama kuniangalia, yani kunipima.
Mm.
Kumbe ilikuwa si ndogo, hela ilikuwa inatoka 50,000 50, 40 40.
Kwa hiyo show zilizofuata ulikuwa unachukua 50 50 na 40.
Sasa baada ya kwenda kwenda ikawa hela inafanyaje? Inapanda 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 mpaka na mimi Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata chumba changu cha 15,000 Manzese, nikatafuta godoro langu nini, nikaanza kuishi. Bahati mbaya sasa akili ikawa inakuja, nishaona tamu ya pesa ndugu yangu.
Mm.
Alafu yule mjomba kule akipona akirudi atachukua nafasi yake.
Na kirudi nafasi yake. Ehe.
Kibinadamu yani ilishakuwa ile tamaa, unajua kibinadamu, natamani huyu jamaa asirudi yani, kwa sababu akirudi ataniweka benchi yani.
Mm. Mhm. Jamaa yuko wapi? Ndio alifariki au?
Ehe, basi yuko kule anaumwa, nikasema asirudi, akirudi tu yani ni kibinadamu kashaniharibia ugali yani.
Mm. Kashakuharibia ugali.
Sasa anakuja wapi?
Basi ikaenda ikaenda, Mwenyezi Mungu tukakaa kama after 2 weeks tu jamaa akafariki.
Mm. Okay.
Alipofariki, baba bwana, jamaa amefariki Mombasa nani, akasema nafasi ya kwangu. Haya, kweli binadamu akishakufa amekufa, lakini sometimes unaweza kusema adui muombe njaa, kuna wakati mwingine unajua ile kwa sababu unajikuta hii ndio nafasi.
Mm.
Basi tukanani, akaenda kule kina Bimwana wakaenda wakazika, maisha yakaendelea. Mara ya kwanza ndo naanza kujulikana ti napata safari ya kwenda Muscat mwaka 2015.
Mm. Ndio kuonana na mke wako hapo hapo.
Ndo mara ya kwanza kwenda kuonana na mke wangu.
Okay.
Naenda.
Nitakuja mlivyoonana na mke wako, acha turudi hapa. Wakati umeingia kwenye kibao kata maneno sasa. Haukukutana na maneno kwamba bwana Kivurande hivi, Kivurande hivi. Ukikutana nayo maneno kwa sababu unaimba kibao kata.
Si ndio maana nikakwambia maneno nilikutana nayo. Na
Yalikukata mpaka ikafika muda ukasema ah, mimi sitaki tena. Au ulishai kupigana na mtu ama kufanya kitu chochote?
hapana, sijawahi kupigana na mtu aina yoyote.
Kujibishana na mtu.
Sijawahi.
Sasa hivi maneno kama hayo ukiyasikia unayachukuliaje?
Nishazoea kwa sababu toka kipindi kile watu walikuwa wananifikiria hivyo vibaya, na mpaka kuna ndugu yangu anataka kupigana pia.
Mm. Okay.
Kuna watu walikuwa niko nyuma yangu, mimi naimba, kuna watu nyuma yangu walikuwa wananizungumzia vibaya. Ah, huyu mtoto anajua kuimba sana lakini da, sio riski maskini. Umeona, bro akasikia, akagombana sana, akataka kufanyaje?
Mm.
Kupigana. Baadaye akaja akaniambia baba, kuna watu walizungumza, nikamwambia achana nao hao watu, usiwapatilize. Kuzungumza binadamu ni kawaida yao. Ila mimi mwenyewe ndo najijua ni mtu wa aina gani. Lakini kejeli, kashfa, maneno ya ovyo nilikutana nayo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilijua kusimama na kumuomba Mungu nikagangamaa.
Sawa. Kivurande sasa hivi bado bendi inaendelea.
Ya kibao kata.
Twende tukalia halwa. Kibao kata chako si kinaendelea. Sasa hivi ushajipata wewe. Miaka 10 Diamond nasikia treni aliondoki mpaka wa Kivurande aje aanze kupiga nanili.
Apiga nini?
Kupiga nanili, kupiga kibao kata ndo bendi nani treni iondoke.
Na kila kitu kina wakati wake.
Mm.
Hicho huo wakati ulikuwepo.
Nani Kivurande watoto wangapi?
Mimi nina watoto wawili.
Wako wapi?
Wako kwao Mombasa.
Kwa wapi? Umezaa na mwanamke mmoja ama wanawake wawili tofauti?
Mwanamke mmoja wa Kimombasa.
Huyo ulimuoa au kumuoa?
Nilimuoa ndoa yangu ya kwanza.
Ah, wewe kumbe una ndoa ngapi?
Hii ya pili.
Ah, tumefungiwa. Ah, tumbe wazi kumbe.
Hatujafungiwa.
Hii ndoa ya pili.
Hii ndoa ya pili.
Jirani. Hii ndoa ya pili.
Hii ndoa ya pili kaka.
Kivurande umetisha. Ah, sasa nihadisie nini ujue? Ulipokutana na mke wako.
Sawa.
Bado wapi kwanza hatujaenda? Sio kwanza nataka nitoke.
Unataka kwenda huko nyuma?
Hebu tuende huko kidogo. Ulipokutana na mke wako ulikutana vipi huko Maskati yani? Yeye ndo humjui akujui. Alikuona, alikuachia namba au ulimtongoza au ulifanyaje?
Acha unaku wewe.
Ah, tunataka tujue bwana.
Sasa mbona wewe tunataka kuyajua
Ulifanyaje?
huko nyuma?
Huko tunatokea kule kwani?
Kule kwangu.
Ah, tuendelee hivyo. Ilikuwaje hapo ulipofika?
Mbona unataka kujua yote ndugu yangu?
Ndio.
Naona haya.
Unaona hadi? Elezee.
Wakati nilipoenda Muscat kwenda kufanya kazi ya kibokata, tulienda tukafika kule. Aha, watu tukafanya, nilienda mimi Sabaa na watu wa kibokata wote kwa ujumla.
Mm. Ndio.
Tulipofika tunafanya kazi, tukafikia kwenye nyumba kwanza ya mtu. Tulipofika kwenye nyumba ya mtu,
Mm.
nyumba unavyoijua utafikiria ya kwako vile.
Kwenye nyumba ya mtu mlifikia.
Yoko huyo. Tulifikia kwenye nyumba ya mtu. Unataka nini tena? Kashata?
Sasa nataka shata.
Nyama?
Anjari. Anjari si unazimwa nini?
Unazimwa na maji.
Na maji.
Yeah.
Ulikuwa kwenye nyumba ya mtu.
Tulipofika kwenye nyumba ya mtu,
Mm. Au nyingi nimeweka.
si utajua mwenye nyingi. Inabidi maji yawe hivi.
Nitakunywa hivyo hivyo. Ulikuwa kwenye nyumba ya mtu.
Tulipofika kwenye nyumba ya mtu, ilikuwa ni ya dada mmoja, mama mmoja pia anaitwa, chukua toa tu mpaka ukate.
Jamani, msiseme Salehe sijui anakula sana Kivurande, mimi ni ndugu yangu. Tukiachana na hapa kuna nini, kwa hiyo mimi nakula kwa kaka yangu hapa. Maachile kunichamba huko.
Nani akuchamba?
Watu wa YouTube.
Watu wa YouTube watakuchamba eh?
Ndio watanisema. Ah, sijali.
Aha. Sasa tulifikia kwenye nyumba
Ya nani?
ya dada mmoja anaitwa Jamila Mafishi, mama hivi.
Tulipofikia kwenye nyumba moja ya Jamila Mafishi, tukaenda kwa nyumba nyingine ya Anti Sada pia ni wa Oman. Sasa tulipofika pale ile nyumba ya kwanza kabisa tukaondoka tukaenda kwa Jamila Mafishi, watu wa Kariakoo hao, lakini yeye yuko Oman pia ni Muomani. Tulipofika kule kama ishafika kama wiki hivi takriban, ikawa tunafanywa
Hiyo ya kwako ya kwangu.
simu yangu
Ya kwako.
sijui ya kwangu
Ya kwako. Ya kwangu hii hapa.
Mahina sijui. Haya. Umeona bana?
Yeah.
Karibu Alua.
Nitakula. Ndio sukari leo.
Karibu Alua, karibu Ubuyu. Jamani.
Hapo kutulia hapa juisi hapo alua.
Aha.
Mpaka jini rubamba linifuate.
Jamani mimi napenda sana vitu kama hivi. Umeona eh? Sasa
Ndio. Kwa Jamila huko.
kwa Jamila Mafishi. Basi nilipofika kwanza watu wakanipenda uimbaji wangu. Da, mtoto anajua sana. Sasa watu wakanipenda. Nilipofika kwa Jamila pale, ikawa ndo tumefikia pale mara ya pili. Bahati nzuri nimekaa sasa niko zangu ndani, chumba basi tumetoa tukae. Ilikuwa mida kama ya mchana hivi. Natoka kama kuna kupata lunch. Sasa kutoka tu uso kwa uso Hamadi. Ndio nikaanza kukumbana na huyu alikuwa mke wangu sasa. Uso kwa macho. Nikasema malkia huyu katokea wapi malaika huyu? Umeona? Lakini sasa utamaduni na desturi na nipo ugenini pia vilinifunga. Kwa sababu sehemu kama Arabuni ni ngumu sana kumpata mwanamke na kumtongoza. Unaanzia wapi?
Huna pa kuanzia. Mtu wenyewe mgeni wewe.
Mtu mwenyewe mgeni. Unaanza vipi? Ni kitu ambacho uweze, haiwezekani.
Huna cha kuanza.
Kule sio kama Tanzania. Tanzania unaweza ukamwona mwanamke ukamfuata ukamtongoza. Kwa sababu wako free zaidi. Kule hawako free. Ni wanawake ambao wana heshima zao.
Kweli?
Wanajiheshimu. Mimi nikaachana nalo. Tukafanya show. Tulikuwa tuendelee kukaa zaidi ya mwezi. Bahati mbaya nikapata maradhi ya limonia
Ah, pneumonia.
kwa sababu ya baridi. Niliumwa, wakashindwa kunitibia kwa sababu kule hawajui. Malaria, limonia hizi kidogo kwao ni ngumu. Nikarudishwa Tanzania. Niliporudishwa Tanzania 2016, niliporudi ndo nikaja nikaoa.
Ulimwoa yeye. Wewe wa mke mwingine.
Mke mwingine. 2016 kwa 15.
Ndio. Okay.
Nikarudi zangu, nilipofika nikafanya mpango wa ndoa, nikaenda nikaoa Mombasa.
Ambaye ni mpenzi wako toka hujaenda huko uko naye muda wote.
Nilitoka utoto yani, tulikuwa pamoja. Alafu nikaweka dhamira kwamba nitamuoa. Kwa hivyo nilivyorudi, sasa huyo akule tena ikawa ndio basi tena mimi nisahau. Ona nitampata wapi tena?
Mtu malaika yuko Omani huko.
Yeye yuko Omani, mimi nitampata kwa njia gani? Sina Instagram yake, sina namba yake. Yaani tayari ilikuwa ishapotea hiyo. Nikaenda nikaoa Mombasa, nilipomaliza kaja na mke wangu. Wakati huo tushapata mtoto wa kwanza. Alikuwa tayari tushapata mtoto wa kwanza.
Ndio.
Akaja zake, nikakaa naye, kusema kweli Mungu si Asumani, Mungu akupenda. Niliishi naye miezi 6 tu.
He, mchumba muda gani mapenzi? Miaka mingapi?
Muda mrefu.
Ndoa miezi 6. Uliona nini za miezi 6 mpaka mkaachana rafiki yangu?
Ujana pia.
Wewe ndio ulizingua wewe.
Inawezekana mimi nimezingua, nilikuwa nasema ujana.
Okay. Ukamwacha.
Nikamwacha. Wakati niko naye yule mwanamke ndo nikatoa wimbo wa Moyo.
Moyo kama macho.
Moyo kama macho.
Ule mke wako wa kwanza. Ehe.
Nikatoa moyo mpaka mke wangu yule wa kwanza usiku alikuwa nikilala naweka kama style ya Freemason. Mpaka mke wangu alikuwa anashtuka, anambia wewe utakuwa Freemason nini? Mbona ile jicho bila kujua yale masuala ya moyo kama macho inaweza kala ni.
Unaweka hivyo bila kujijua yani. Eh.
Umeona? Akaniambia vipi? Ananiamsha wewe, unataka kufilmasi, unataka kututoa nini?
Mhm.
Mbona maisha gani haya? Kumbe wewe ni chako, yani sijui ilikuwa inaenda vipi.
Mm.
Basi ile style ikaenda ikaenda mpaka kwa watoto, ikawa nikiwazoesha watoto kawa wanafanya hivi nyumba yangu pale ikaenda moyo na macho.
Moyo na macho. Mm.
Basi nikaja nikaachana naye, kuachana naye 2016 17
Mm.
nyimbo tayari ishaanza iko hivi, napata safari ya kwenda India kwenye show.
Mm.
Naenda zangu India mimi. Wakati naenda India niko kwenye ndege, yule mwanamke sasa ambaye ndo mke wangu
Eh, mke wako sasa hivi.
ndo akanitafuta kwenye Instagram.
Mhm. Du. Akakwambiaje?
Akanitafuta. Umeona kwamba ni siku zote ninalopangwa na Mwenyezi Mungu huwa alipingiki na huwa alitenguki.
Mhm. Akakutext.
Akanitafuta.
Meseji ya kwanza aliandika nini?
Au mimi
Ah, yes, ya kwanza, alafu mwingine ukamaliza.
aliniambia tu habari, habari, mambo fresh, mzima mzima, unanikumbuka kama ulikuwa?
Unanikumbuka? Mhm.
Kaambia hapana. Akanitumia hadi picha, mimi ni fulani bin fulani. Bana. Nikamwambia nashukuru kukufahamu bana, hivi na hivi, tukawa tunapiga story tu. Lakini alikuja kwa njia ya urafiki, piga story, piga story mpaka nafika zangu India.
Mm.
Umeona? Nimefika India, amefanya show na nini, tukawa tunaongea tu. Tunaongea. Sasa mwisho wa siku ilibidi mimi ndo baadaye nimwage madini kwa sababu
Kamwaga madini yako.
bana 1 2 3 4 5 6 hivi na hivi na hivi. Umeona? Basi nashukuru.
Okay. Mpaka sasa hivi.
Akanielewa. Lakini pia ni kwa sababu ya msukumo, kwa sababu ujue Mwenyezi Mungu kila kitu kinakuwa na sababu. Na maana yeye mwenyewe pia asingekuwa na ridhaa ya moyo wake, labda angekuwa hanifikiria asingeweza kunitafuta. Si umeelewa?
Okay.
Lakini kwamba Mwenyezi Mungu alishapanga ili jambo lije liwepo. Basi nipo, kwa sababu mwanamke siku zote hawezi kumwambia mwanaume 1 2 3. Mimi ndio kabidi nikabidi sasa yeye alikuja kwa njia ya urafiki, kwa tunapiga urafiki hivi na hivi na hivi. Hakuja kwa nia mbaya. Labda kama eti watu labda kaja hakuna kwamba kaja kanitongoza au si na nini, hakufanya hicho kitu kusema kweli. Mimi kama mwanaume
Hivi maneno hapelekewi maneno, yaani kwa sababu wewe uko huku yeye yuko mbali. Apelekewe bwana, nasikia mume wangu kuna moja mbili tatu, mwenyewe ukashangaa, huyu nani huyu kapeleka habari huko. Hakuna kitu kama hicho.
mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mke wangu ndio maana nampenda sana.
Mm. Mm.
Mimi nawaambia ukweli, mke wangu nampenda vibaya mno.
Yaani kama kuna mwanamke uko naye ajue unamdanganya.
Yaani sikudanganya, mke wangu mimi nampenda sana kwa sababu achana hizo mada.
Yaani kama kuna mwanamke uko naye yaani kama kuna mwanamke uko ujue kama unamdanganya.
Achana hizo mada.
Ah.
Ila mimi mke wangu nampenda sana na anajua kwamba nampenda. Unajua kwa nini?
Mm.
Kanifunza vitu vingi sana.
Ndio kakufunza nini?
Kwanza amenifanya ni mtu ambaye nimebadilika.
Mhm.
Baada ya kuwa na ujana, sasa hivi nimekuwa mtu mzima.
Mhm.
Japo sio mtu mzima kiumri, lakini mtu mzima kiakili na hata kinani. Amenifanya nimebadilika, amenifanya mambo mengi sana nimeweza kuyaacha.
Ndio.
Amenibadilisha pia. Kwa sababu na imani mpaka sasa hivi ningekuwa labda niko alone, ningefanya mambo mengi sana ajabu ajabu. Unajua kwa nini mimi watu wengi labda wanasema kwa nini mbona Kivurande haonekani muda mrefu kwenye sanaa 1 2 3? Kuna vitu vingi sana vinakuwa vinapungua kwa sababu sometimes naweza kutaka kufanya, lakini nikimfikiria mke wangu na jinsi ya maneno akiwa akiniambia nakuwa sifanyi. Kwa hiyo mimi nashindwa kufanya kiki au nashindwa kufanya vitu vya ajabu ajabu. Sasa hivi ningekuwa nishatafuta kiki na mimi nimefumaniwa au sio nishafanya hivi mambo ya ajabu ajabu, lakini ile imenifanya mke wangu amenibadilisha mpaka hapa nilipofika. Na pia nimuelewa.
Okay.
Mke wangu hana marafiki. Kitu cha kwanza ambacho mimi nampenda, hatakagi marafiki.
Na anafanya kazi gani kule?
Yeye ni mwalimu.
Mwalimu, anafundisha chuo au shule?
Yuko chuo.
Chuo anafundisha. Oh, okay. Nikurudishe nyuma kidogo, mama yako ulisema ni mwimbaji na baba yako ni mwimbaji. Maybe kwa anayetuangalia, wimbo gani maarufu ambao ameimba mama yako, baba yako ambao tunausikia lakini hatujui kama huyu ni mama yake au baba yake Kivurande?
Wimbo ambao ameimba mamangu ambao ni maarufu na ana nyimbo nyingi sana, lakini ambayo ipo zaidi ni Mahaba ya Dhati.
Okay.
Ndio nyimbo yake.
Ipi linaimbaje vile?
Mahaba ya dhati yamenishukia.
Mhm. Kumbe ni mama yako kabisa ndo mwanzilishi aloimba hiyo nyimbo.
Yeah. Ndio mwenye nyimbo yake.
Okay. Sasa hivi lakini haimbi tena.
Ana miaka takriban 20.
Haimbi.
Mimi mpaka naingia kwenye sanaa yeye hajawahi kuimba tena.
Labda kwenye harusi za nyumbani za familia.
Hatakagi, mimi ndo namlazimisha.
Lakini anaimba. Kuna show yako moja kama alikuja na aliimba.
Mimi ndo namlazimisha yani. Yaani anaimba hiyo nyimbo yake.
Na aliimba ile siku.
Na sauti iko vile vile yani.
Iko vile vile. Ila hataki kabisa masuala ya kuimba. Na miaka zaidi ya 20.
Kweli msanii ni msanii.
Mimi mpaka naingia kwenye sanaa. Kimwambia mama tuimbe, mama tufanye,
Ushawahi kumwambia kwa tufanye hata albamu ya pamoja mama na mwana?
hataki. Mama yangu hataki, ananiambia mimi tayari nisharudi kwa Mungu, acha nibakie kwa Mungu.
Mashallah.
Na ni kwa sababu ya mambo ya sanaa ambayo alikutana nayo. Maana mama yangu naye alikutana na mitihani mingi sana. Yeah.
Sawa. Kivurande, kuna maybe kuna mtu anajiuliza, binafsi nilishai kukusikia ukiongelea mara moja, lakini sio kiundani sana kuhusiana na alama yako ya hapa mbele. Labda tuelezee kuhusiana na hicho.
Mimi hapa ndivyo nilivyozaliwa. Mimi nimezaliwa hivi hivi, lakini kwa historia fupi, wakati nazaliwa sikuwa hivi.
Okay.
Sikuwa na alama nyeusi. Nilizaliwa wakati mdogo, natoka tumboni kwa bi mkubwa, nilikuwa na alama ya mwezi na nyota.
Hapa. Mwezi na nyota.
Nilikuwa na hiyo alama. Na ilifika kipindi sasa hivi pia imejificha.
Hiyo nyota.
Sasa hivi imejificha. Yaani hii alama sasa hivi mambo najua tena mambo yashakuwa mengi. Yaani hii alama ulikuwa ukija hata wewe kipindi hicho wakati na miaka 18, 10 na miaka 10 ngapi? Ukija ukifanya hivi ulikuwa unaona kwa ndani kabisa michoro yake. Ulikuwa ukija ukipekenyua hivi yani hizi njia hizi. Sasa hivi zimeziba hizi, huwezi kuona tena.
Ndio.
Umeona hizi ni njia hizi.
Okay.
Umeona? Lakini ulikuwa ukija ukikonyoa hivi ulikuwa unaona alama ya mwezi na nini.
Na nyota.
Lakini sasa hivi kadri muda ulivyokwenda na mambo ya kidunia ndio ikaja ikabadilika. Kwenda ikaenda hivi, ikaenda hivi mpaka ikawa hivi.
Okay.
Lakini mimi nimezaliwa hivi hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu na nimeridhika na nilivyo.
Na labda wakati unakuwa labda ulijaribu kutaka kutafuta dawa labda kutoa ama kwenda hospitali kutafuta operation na vitu kama hivyo?
Ya, ni kweli.
Ulijaribu kufanya? Lakini ikawaje?
Nafsi yangu ilikataa. Na mpaka leo nakataa. Na mpaka leo nasumbuliwa.
Watu wakwambia uende.
Na kuna mtu alishajitokeza kabisa kunidhamini kwamba niende hospitali nikafanya. Lakini nilikataa.
Kwa nini sasa umekataa?
Kwa sababu naona hakiniathiri. Siumwi, siumii, sioni tatizo la aina yoyote, sioni sababu ya kwenda na watu hawaninyanyapai. Unajua mbaya zaidi ingekuwa watu wanakunyanyapaa, watu wanakuzungumza vibaya, ukienda watu wanakucheka, ningekuwa ninajisikia vibaya kila wakati.
Kweli.
Lakini watu wamenichukulia kama binadamu mwenzao, na watu wanapiga story na watu wanaenjoy, na yani hawaoni kwamba huyu mtu aina gani. Ndio maana ni kitu ambacho mimi najivunia. Sasa sioni sababu kama mtu hakunyanyapai, kitu gani umepeleka ondoka na nini? Na pia huwezi kujua, labda kwa Mwenyezi Mungu ndo karama zako pia hizo, huwezi kujua. Ya. Nishai kupelekwa hospitali kipindi hicho na bi mkubwa kwetu mkoani Tanga, Bombo. Nilikaa mwisho wa siku nikatoroka, kaambia hapana, sitaki.
Ukatoroka? Haijawahi kuhusishwa labda na imani za kishirikina, ikaambiwa labda mambo ya fulani fulani?
Hapana. Hapana.
Hapana.
Kikweli sidhani.
Okay.
Hapana, kikweli.
Sawa, tuanze. Ulikuwa mwenyewe unatamba kwenye kibao kata. Nadhani mimi sijui kama kilikuwa kipo kingine, lakini nilikuwa najua tu nakujua wewe tu. Lakini sasa hivi kuna kibao kata ambacho nakijua ama pengine kinachofanya vizuri cha kwako na cha mzee wa Ngenga.
Naam.
Unacheka.
Nilijua tu lazima utafika huko.
Nasikia nyinyi paka na chui mpatani bala na mzee wa Ngenga. Kweli?
Hayo maneno ya kibinadamu tu, lakini sio kweli. Unajua mashabiki kila mmoja ana la kwake. Kila mmoja ana la kwake. Kwa sababu kuna mashabiki ambao watakupenda, kuna mashabiki ambao hawakupendi. Wale wasiokupenda watatoa maneno kutoka kwako, watapeleka kule, watachukua ya kule, wataleta huku. Na pia kuna watu ambao hawampendi yule vile vile, kwa sababu binadamu huwezi kupendwa na wote, wewe sio pesa.
Ndio.
Lakini kusema kwamba eti mimi na yule tuna ugomvi, hatuna ugomvi wa aina yoyote, kwa sababu yeye anafanya kwenye pati yake na mimi nafanya pati yangu, kila mmoja anapata riziki kwa upande wake.
Ushawahi kuletea maneno yake. Sijui Kivurande nani mzee wa Ngenga kafanya hivi hivi na hivi na hivi, ushawahi watu kukuletea?
Hayo maneno ni mengi yanaletwa.
Na yeye labda akishakwambia Kivurande nimesikia umenisema hivi.
Hapana, hajawahi kunifuata wala sijawahi kumfuata kumwambia ni moja mbili tatu. Na mimi ukiniona na mzee wa Ngenga huwezi kuamini tunavyokuwa pamoja.
Kuna siku nasikia mlipigana, sio mtaka kupigana. Ilikuwaje ile?
Haijawahi kutokea.
Kweli?
Siku moja.
Kurushana maneno.
Wala haijawahi kutokea. Haya ni maneno yanazushwa tu.
Hivi Kivurande hivi watu wanavyosema Kivurande anaringa, anajisikia, anajishaua. Yaani ukisikia hizo kauli kama hizo wewe unasikiaje?
Unajua binadamu bwana, huwezi kumnyamazisha akiamua kuongea na anataka kuliongea. Kashaamua kuongea labda kwa mtazamo wake. Unajua, labda mimi nikwambie kitu kikubwa ambacho watu wanasema mimi naringa. Labda nikwambie leo watu wajue. Unajua Kivurande ni mtu wa aina gani nikwambie? Mimi ni mtu ambaye sijui malezi yangu niliolelewa. Naweza nikasema labda mimi nimelelewa katika hali ambayo sio mtu wa kujichanganya na watu. Nimelelewa katika hali ambayo ni kijana, ni mtoto, ni kijana lakini na makuzi ya kiutu uzima. Yaani na fikra za kiutu uzima. Mimi sio mtu wa kuchanganya na watu, mimi sio mlevi, sivuti bangi, sivuti sigara, sili mirungi, si chochote. Hivyo vitu kwangu ni haramu. Sasa unajua wakati mwingine kama unavyonikuta hapa nyumbani kwangu niko peke yangu, umeona hakuna marafiki. Jiulize kwa nini hakuna marafiki? Mimi sio mtu wa marafiki. Kwa sababu mimi sipendi marafiki. Kwa sababu hata mimi napenda nikae na rafiki ambaye atanipa mchango wa mawazo, tunafanya nini, tunatoka hivi, moja mbili tatu. Lakini sitaki kukaa na rafiki ataniambia Kivurande usiku kuna party sehemu fulani, twenzetu tukafanye party turuke. Kwangu mimi hiyo haipo. Ni bora nibaki nyumbani kwangu, sina kazi, nilale, nile halua yangu, nile karanga zangu, nile ubuyu wangu, maisha yangu yanaenda. Kuliko kutoka nende maskani kwa mtu, hakuna kitu ambacho mimi ananiongezea. Ndio maana watu wengi wanasema mimi naringa, sio kama naringa, ni kutu.
Ila unazisikia hizo kauli.
Kila siku nalalamikiwa hivyo.
Nasikia mpaka inafika time watu wanatamani kukuchukua kwenye shughuli, lakini wanatokea watu hatumtaki huyo anaringa.
Yes. Yeah.
Na mpaka watu wamesema kwamba sasa hivi Kivurande kashuka na kilichomshusha ni kuringa kwake.
Yes.
Umesikia hiyo kitu?
Hiyo story zote nazisikia.
Na nasikia pia yani zamani ulikuwa gauzi wako Wasafi, yani shughuli yote ya Wasafi kibao kata ni wewe. Lakini nasikia kutokana na jeuri zako kumepelekea sasa hivi kidogo kukukata wakamweka Ngenga. Ni kweli au umesikia hicho kitu?
Mimi hizo habari zote nazisikia.
Sijazua mimi hizo.
Ah, hujazua wewe. Mimi na yaani unachokiongea wewe hujakizua, kina ukweli kabisa.
Lakini mbona mimi napiga naye story nakutania sana sioni?
Ndio maana nasemaje, unajua kila kitu kina wakati wake.
Unaona mimi ninavyokutania wewe?
Tunataniana sana.
Sana.
Yaani mtu asiyenijua mimi ndio atasema naringa sana. Lakini mimi nimekueleza hali halisi ya mimi jinsi ninavyoishi. Ni mtu ambaye wa kujitenga, ni mtu ambaye napenda kuishi kama huku muona naishi mbali, kuko kimya ndio maisha yangu. Mimi nilale, niamke saa 9, saa ngapi, saa 10, nipike chakula changu, nitoke, niende kazini, nimalize nirudi zangu nyumbani. Mimi siwezi kwenda baa, mimi siwezi kwenda maskani, mimi siwezi kwenda kwa sehemu tu bila sina issue ambayo ya msingi ya kufanya. Ndio maana mtu anaweza akakuhitaji Kivurande njoo sehemu fulani. Ah, mimi siji, yule jamaa anaringa sana, yule jamaa anajisikia sana. Umeona? Sasa haya maneno ambayo yamezungumzwa wote mpaka WCB na nini wote wanaongea hivi, mimi ninachowaambia tu ni wakati. Unajua wakati? Wakati kwa sababu kama walikuwepo kaka zetu waliimba na walikuwa juu mpaka mwisho wa siku, sasa hivi hawasikiki. Na maana kila nabii na wakati wake.
Lakini bado hujashuka bwana.
Kwa wao wanaosema kwamba mimi nimeshuka, nasema ni wakati. Kila kitu useme alhamdulillah, kwa sababu wakati wangu ni ulikuwa ule. Kama sasa hivi wanaona nimeshuka, sasa hivi ni wakati wa mtu mwingine, naye mwache apate riziki yake. Na yeye pia utafika kipindi wakati wake nao utashuka, atakuja Kivurande mwingine au atakuja mtu mwingine. Sasa akija yule mwingine mtamsema yule naye pia alikuwa anaringa. Haiwezekani, sio? Labda niwaambie kitu kimoja, hizi sanaa sio kitu cha kuendelea milele. Tujifunze. Hii sanaa sio kitu cha kuendelea milele. Sanaa ni kitu ambacho unatakiwa ujipange. Ukishapata jina tu unatakiwa ujipange, unajua unajipanga vipi kwenye maisha, sababu sanaa inakwenda, mwisho wa siku inaondoka.
Hivi anakula
Nikuletee nani? Nikuletee maziwa.
Ah, maziwa asili.
Mpe maziwa, mpe maziwa, mpe maziwa.
Maziwa sinywi.
Let's go.
Zama za mtu mwingine.
Sasa hivi zama za mtu mwingine. So huwezi kuwa na chuki, huwezi kuwa na roho mbaya kwa nini mtu fulani anafanya vizuri. Ule wakati ule ulikuwa na wakati wako, sasa hivi ni wakati wa mtu mwingine. Ila binadamu kuongea hiyo ni jadi yao. Kuongea hiyo ni kawaida yao. Huwezi kuwakataza kuongea. Mimi Mwenyezi Mungu akiniambia bana muda wako ndio hapo umeshafika, siwezi kukataa karama za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akiniambia bado wewe upo katika nani, siwezi kukataa.
Hivi ulishakutana na kitu cha ajabu Maybe ulirogwa ama uliumwa maradhi ya ajabu bila watu wote sisi kujua, ukafanya siri, labda ukagundua labda ulirogwa kutokana na kazi yako.
Mimi siwezi kusema kwa sababu hiyo imani sana sina, lakini kuumwa tayari nishai kuumwa.
Uliumwa nini?
Nishai kuumwa na nikaenda nikasomewa, nishai kukumbwa na kitu kibaya. Nilipata paka kiasi ilikuwa kama naingia uchizi, watu wajua walikuwa hawajui ya.
Du.
Watu wengi, hii ni siri yangu, watu wengi walikuwa hawajui.
Uchizi.
Oh yes. Ishanitokea hiyo, na kuna moja ilinitokea lango la jiji pale, watu wanajua. Asilimia wengi waliona.
Ulifanya nini?
Sijui tu, yani nilihisi tu mauzauza, mauzauza, mara nimepigwa na chini, sielewi kinachoendelea, naenda mbio, nakimbilia baba yeye, watu sasa wakawa wanaanza kunikamata.
Pale pale Longo la Jiji.
Pale pale lango la jiji. Watu wakawa wananikamata, wakanirudisha, nikaenda nikatulia kidogo, baadaye naambiwa tena nikarudi tena, hali ikabadilika mule ndani, nikaenda lile geti unaliona lile la lango la jiji lile, nilitoka nalo lile.
Du.
Yaani nilitoa lote lile. Sio ule mlango, geti lote nilichomoa nikalitupa huko.
Nguvu za ajabu hizo.
Nguvu zilitokea za ajabu. Watu wakajaribu kunizuia, wakanishika, wakanikamata. Umeona? Lakini pia hivi imenikuta yani katika mambo ya sanaa kama mara tatu nishakutana na hii nyingine, nikawa pia ni hivyo hivyo, nikapelekwa nyumbani, nikaenda nikasomewa dua, yakatoka kutoka. Sababu mimi siekagi sana hiyo imani, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anajua. Lakini mitihani hiyo tushakutana nayo.
Msanii gani wa taarabu ambaye si mshikaji wako kabisa? Na nani ni mna ukaribu naye sana?
Msanii gani wa taarabu ambaye sio mshikaji wangu?
Na yupi ni mwanao sana?
Sijui nani yani kiukweli.
Huna hata urafiki nao.
Yaani hicho ndio kinachoniponza.
Mkikutana kile mnasalimiana.
Tunasalimiana tu, hai vipi, mambo poa, safi. Ndio asilimia kubwa mimi sinaga.
Hebu nitajie asili na tatu bora ya wasanii wa kiume ambao wanaimba unawakubali kwenye taarabu. Tatu bora
Tatu bora wa kiume.
wa kiume. Alafu nitakwambia na wa kike. Kwanza nataka wa kiume.
Mtihani huo. Sababu mtu ambaye alikuwa namkubali sana alishafariki,
Nani wewe?
marehemu Omari.
Omar Kopa. Wa pili.
Yaani huyo ndio alikuwa namkubali sana.
Wa pili.
Lakini japo sasa hivi tuko kwenye mgogoro mimi na yeye, kikweli mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, Mzee Yusuf.
Watatu.
Maana adui anamwambia mtu mwenye ana nani, japo tuko
Nitakuja huko. Ngoja tumalizie tu zetu tatu. Watatu.
ya watatu, nani wataarabu. Kwani kuna Nasoro Hussein, ya, kuna Nasoro Hussein na Amigo.
Kusingimtaga amigo, nikwambia amigo vipi yule? Lakini na Misambano na si msanii wa kiume anaimba.
Ya, da.
Kuna Alistar.
Ndo kuna Alistar, yani leo umeona sasa, yani imekuwa sana kuna, naomba tu nipendelee na nani na Misambano.
Sasa
Basi hao watano wanatosha.
Wasanii wa kike watatu.
Nampenda Sabah, ana sauti moja nzuri sana. Namkubali Adija Omar Kopa. Namkubali, unajua wasanii ni wengi sana ambao ni wazuri. Lakini namkubali Isha Mashauzi.
Nitaka nishangae. Mwaka mmoja wa kipindi wa nanili wa Mashauzi tamtamu ndio alikuwa kiranja.
Hapana. Isha Mashauzi.
Umwache.
Lakini namkubali, napendelea mwingine mmoja wa mwisho, Hadija Yusuf.
Yesu. Sasa wewe tatu bora zimeisha.
Tatu bora zimeisha, lakini hizi zishafika nne bora.
Hivi Mzee Yusufu ulikuwa unamsema kwa nani pale?
Wapi?
Ulipokuwa ulivyorekodiwa?
Hata nishamsahau kwa sababu nimeongea na watu wengi sana.
Kwa mpaka pale maongezi hujui ilikuwa ni nani la kurekodi.
Sababu nimeongea na watu wengi. Umbea huo, umbea unaona.
Mbona Mbona nasikia kiki bwana?
Wanaosema ni kiki wao wache wabakie na kiki zao. Lakini mimi na yule pale bado ugomvi upo na bado unaendelea.
Kweli.
Yeah. Wao wanaosema ni kiki basi wache endelee na kiki zao.
Ile siku kuna media moja mlikutanishwa hapa mkataka kupigana. Baada ya kutoka pale ikawaje?
Hatukuongea wala hatukuonana tena kwa sababu kila mmoja aliondolewa kwa njia yake.
Baada zile video kuvujwa na msema mzee Yusuf, ulipokea matusi ama watu kukwambia kweli bwana ulichokiongea manini?
Watu wengi walinitukana sana.
Wakasemaje?
Unajua ilifika kipindi niliziona chuki za watu kupitia mimi. Yaani niliona zile chuki sasa original kupitia mimi, yes. Kwa sababu kuna mtu kama alikuwa anataka sababu, yani jinsi ile anavyokuchukia alikuwa hajapata nafasi ya kuweza kuongea na wewe. Yaani kama alikuwa anaitafuta ile sababu sasa na akaipata ile sababu. Yaani kuna watu mpaka walinifuata kwenye DM yangu. Si unaelewa?
Ndio.
Yaani hii si DM yangu, lakini mtu amekosa adabu anaingia kwenye DM yangu anaendelea kunichapa. Ikabidi mimi nianze kwa block.
Kuna wasanii ambao uliwaona nao walikaa upande wa kukusema vibaya ambao uliwashtukia?
Wengi.
Wasanii wenzako, wawe wa muziki wa taarabu, wawe bongo flava, wote. Uliwashuhudia yani labda pengine kusema yani mtoto kazoea bwana huyo.
Hapana.
Hamna.
Kiukweli sijaona. Lakini asilimia kubwa nilipokea hongera baada ya ule mgogoro kule radio kutaka kupigana, hiyo radio asilimia kubwa nilipokea hongera za watu. Unajua siku zote kuna maadui, kuna watu ambao si maadui. Kuna wanaokupenda, kuna watu ambao hawakupendi. Sio wote watakupenda.
Okay.
Pamoja ule ugomvi, lakini ule ugomvi umezua upande mbili. Yaani huu ugomvi umezua pande mbili. Kuna watu ambao wanampenda yule, afu kuna watu ambao hawampendi yule. Kuna watu ambao wananipenda mimi, kuna watu ambao hawanipendi mimi. Je, mashabiki nao ukiwapatiliza sana, sio watu wazuri, watawagombanisha kila siku. Kwa sababu shabiki anaweza kaja kijana umefanya vizuri sana kwa 1 2 3, kumbe anakutengeneza. Hapa anatoka hapo anakwenda kule, hapa na 1 2 3, ndio hivyo walivyo. Sasa siwezi kuwaamulia hiyo, sio waseme ni kiki, sio mimi, kwangu mimi sio kiki. Wakae wakijua hivyo. Kama ni kiki singe jambo lisingekuwa linaendelea.
Tukigundua kama ni kiki ni naahidi mimi hapa nikigundua kama ni kiki huko mbele mmetoa nyimbo mimi unaniahidi nini?
Fanyeni chochote mnataka kufanya kama ni kiki.
Kama ni kiki.
Yes.
Nyimbo yako mpya inaitwaje? Watu wanakata mauno na kuona sana na nani mashallah.
Msungo.
Msungu. Majina gumu. Sio gumu kulitamka, yani maana yake kama ngumu.
Mbona jipe? Ndio utajua kama gumu au jepesi.
Chochote cha kuongea na mashabiki zako wakati tunamaliza.
Mara jina gumu, mara nini. Mimi nachowaambia tu mashabiki zangu, mimi binadamu, nilipowakwaza basi naombeni munisamee, nilipowafurahisha basi naomba mfurahi, sababu mimi ni binadamu. Nikikwazika, nikiudhiwa basi nakwazika, nikifurahishwa basi nafurahi. Hakuna binadamu ambaye amekamilika katika huu ulimwengu. Kama kuna mtu yote nimemkwaza, naombeni tusameane. Kama kuna mtu nimemfurahisha basi aendelee na lile jema langu ambalo nimelifanya. Kikubwa munisapoti kwenye kazi zangu niweze kuendelea na kufikisha yale malengo yangu ambayo mimi nataka kuyafikisha kwa uwezo wake Allah. Inshallah nitafika pale ambapo mimi napotaka.
Msungu inapatikana wapi na wapi sasa hivi?
Msungo ipo YouTube. Nafikiri mitandao mingi ya kijamii inapatikana. Ukienda YouTube, ukienda na wapi sijui, ya sehemu nyingi nafikiri. Boomplay unaipata Msungo.
Video yake lini?
Hivi karibuni tunaacha kwanza nyimbo itembee kidogo, then alafu tunafanya na video.
Basi haya Kivurande, mi pia uliponikwaza nimekusamehe.
So mbea kweli bwana.
Mimi nashukuru. Basi bwana, tuko sebuleni kwa Kivurande na tumepiga naye story na ametuzungusha nyumbani kwake.
Ushikaji huo kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 10 alfajiri leo.
Hapa tunakula zetu buyu, vitu fulani vya pwani. Mimi ni Mzanzibari Mpemba na mwenzangu yeye Mtanga, tumekutana tunaelewana hichi ambacho tunakula hapa.
Ndio maana nimekuambia
Hii ni Showbiz, tunakutana tena kesho saa 1 kamili.
yaani hapo cha kukusaidia kama sasa
Ahmed Uwezo behind the camera.
Kama kawaida.
Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, show busy. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho yako, tupige mastori kibao, waambie wenzako, waite jamaa zako kipe.